Tunashuhudia hivi sasa kuwepo kwa wimbi kubwa la kesi za madai ya talaka, ongezeko la watoto wa mitaani, ongezeko la familia za mzazi mmoja mmoja, kuvunjika kwa ndoa na wajane kunyang'anywa mali walizoachiwa na wenza wao kinyume cha mafundisho ya dini zetu. Migogoro hiyo inaziathiri familia nyingi na kuacha akina mama na watoto katika madhira makubwa. Sehemu kubwa ya mmomonyoko wa maadili tunaoshuhudia hivi leo unachangiwa na malezi mabaya na kuvunjika kwa ndoa. Napenda kuwakumbusha kuwa mpango wa Mungu ni kwamba watoto walelewe na kufundishwa maadili katika familia. Kwa hiyo nawahimiza wazazi na walezi kutekeleza wajibu wa kuwalea watoto na vijana katika maadili mema. Na ninawaomba tena viongozi wa dini kuendelea kutusaidia sisi waamini kumaliza migogoro ya ndoa na mirathi kwa amani pasipo kuathiri watoto. Aidha, ninawasihi wapendwa waamini kuzingatia miongozo tunayopewa na viongozi wetu wa dini ili kuepuka athari kubwa zinazoweza kujitokeza katika familia kutokana na migogoro. Serikali inategemea ushirikiano wa viongozi wa dini katika kukabiliana na mmomonyoko wa maadili katika jamii yetu. Tangu Mheshimiwa Rais aliposhika hatamu za uongozi wa nchi yetu, amechukua hatua za makusudi kuimarisha amani, demokrasia, umoja, uhuru na mshikamano wa taifa letu. Mheshimiwa Rais ameonyesha kwa vitendo dhamira yake ya kujenga umoja wa kitaifa. Anashiriki sana katika shughuli za vyama vingine vya siasa, lakini pia madhehebu mbalimbali ya kidini. Kwa hiyo nawaomba viongozi wote wa dini msiache kuliombea taifa letu ili iendelee kuwa na amani, ikiwa ni pamoja na kujiombea wenyewe na kutuombea sisi viongozi wa serikali ili tuwe na busara na unyenyekevu katika kuwatumikia Watanzania. Sasa licha ya jitihada kubwa za nchi yetu na jumuiya ya kimataifa katika kukabiliana na uharibifu wa mazingira, bado tatizo ni kubwa na athari zake zinasababisha maafa makubwa kwa uhai wa mwanadamu na viumbe wengine. Ninapongeza sana jitihada ambazo zimeelezwa hapa zinazofanyika katika dayosisi hii ya Mpwapwa. Ukame na uharibifu mkubwa wa mazingira unaoendelea umesababisha upungufu wa chakula. Mifugo inakosa malisho na wakati mwingine hata vifo vya binadamu na mifugo pale tunapopata mafuriko. Kwa hiyo naomba niwakumbushe waamini wote tuongeze nguvu kutunza mazingira na tujiepushe na tabia ya watu zinazopelekea uharibifu wa mazingira.